Leo tulikuwa tuna kikao muhimu sana ambapo tumekutana wauguzi, wakunga na viongozi mbalimbali wa Chama cha Wakunga Tanzania pamoja na Chama cha Wauguzi Tanzania, walimu wa vyuo vya uuguzi, lakini pia na wadau mbalimbali kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, unit ya uuguzi, na lengo kubwa ilikuwa ni kuongelea swala zima la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na watoto wachanga. Tumeweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hizi huduma zinakuwa bora, na tuliamua kuwashirikisha walimu kwa sababu wao ndio wanaozalisha wanafunzi kutoka kule kwenye vyuo, pamoja na swala zima la huduma kwa wateja, angalau ili hao wakunga wanapopokea wateja basi wawe na kauli ambazo zitawasaidia wale wakunga pia kupata moyo wa kuona kwamba wako kwenye mikono iliyokuwa salama. Lakini ukija kwa upande wa walimu wa vyuo mbalimbali, tumewashirikisha kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba hata somo la customer care linafundishwa kule shuleni ili kisije kuwa ni kitu kipya sana mwanafunzi anapomaliza na kuja kupata ajira katika vituo vya kutolea huduma za afya. Na ndio maana tumekaa tukakubaliana na kuweka mikakati mbalimbali, na sisi kama ofisi ya mkurugenzi wa huduma za uuguzi ndio wadau wakuu wa ukunga. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba katika ngazi zote kwa kuwatumia wauguzi wakuu wa wilaya, wauguzi wakuu wa mikoa pamoja na wauguzi viongozi katika hizo hospitali za rufaa za mkoa, wanaweza kuwafanyia mafunzo sehemu za kazi wakunga jinsi gani ya kuweza kuboresha ukunga, jambo ambalo litasaidia mwisho wa siku kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na vya watoto wachanga. Tutawajengea uwezo pia wale wakunga ambao wako labor ward wanaozalisha na kuwajengea wale uwezo. Na ukiangalia almost 90% ya kina mama wote wanaojifungua wanasaidiwa na wakunga, na ndio maana tukaona tuje na huu mkakati wa kuwawezesha wakunga waweze kuwa competent na kuwazalisha hawa kina mama vizuri sana na kwa utaaluma zaidi. Kwa hiyo tutawajengea uwezo pia wao ili waweze kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo labda zile complication ambazo mama anaweza akazipata labda kutoka na damu nyingi wakati wa kujifungua, lakini mama anaweza kupata kifafa cha mimba. Kwa hiyo hivyo vyote tunataka tuwajengee uwezo wao wauguzi ili waweze kuvifanyia kazi. Lakini sio hapo tu, hata baada ya kujifungua, kwa sababu mama anaweza akapata tunasema postpartum hemorrhage au kutoka damu nyingi baada ya kujifungua hata baada ya masaa 24, ile inaitwa ni secondary PPH. Na yenyewe pia tumewafundisha na tunaangalia zaidi kama tutaweza kujiongeza zaidi na kufika hata kwenye jamii, ili jamii iweze kuelewa kwamba mama anaweza kuwa kwenye hatari mpaka zile siku 42 baada ya kujifungua.